Uwezekano wa hawa raia kukikimbia kiama kilichomo ndani ya hili jumba ni mgumu sana, lakini kuna kitu unapata mashaka nacho. Unajua ni kwa nini? Well, ipo hivi. Wakati mchungaji feki anawakumbusha raia wake kuwa mnakumbuka kile kibao kiliandikwaje, kuna raia wengine wanachikicha mikono ishara ya kwamba hali siyo shwari, mambo ni mazito. Pause kidogo nikwambie kitu. Hii movie ni kali sana. Nitakupa short story hapo mbele ili uburudike zaidi. Cha msingi salia nami mwanzo mwisho. Tusonge mbele. Kibaya zaidi, walikisoma kibao kile kwa upande wa mbele, wakasahau kuangalia na upande wa nyuma. Je, kimeandikwa nini? Lakini hiyo haiwezi kusaidia chochote. Cha mtema kuni watakipata. Kikombe chenye damu kinawafuata migongoni, kikiwa kinaelea angani, kinahitaji rafiki wa kuinywa damu hiyo. Then maswali yasiyo na majibu ni kama yafuatayo. Swali la kwanza, hivi laiti wangekisoma kibao kile vyema kwa pande zote, yani upande ulioandikwa danger kwa maana ya hatari na upande mwingine ulioandikwa wrong house, unadhani kungekuwa na mstuko wowote au chachu ya kuto kuendelea na safari ingekuwepo? Moja kwa moja jibu ni hapana, kwa sababu kila raia alikuwa haelewi, wanawaza starehe tu, cha msingi safari isonge mbele. Swali la pili ni nini dhumuni la hii safari? Yaani safari ya RK na raia wake walikuwa wanaelekea wapi hasa? Kwa jicho langu la tatu katika hii prediction ya review ya kwanza, kwa muonekano wa safari hii na jinsi ambavyo raia wamevaa, ni kama walikuwa na safari ya kwenda kufanya utalii, ila sasa utalii umewatalii. Muda huo mchungaji feki na huyu mwamba ambaye ameshuhudia kikombe cha Loliondo kikimfuata, lazima watatoa update mbele ya RK kwa kumwambia walioyaona ili kutafuta njia ya kuyaepuka maswaibu yajayo. Na kwa kifupi, mchungaji ataeleza juu ya yeye kujiona mwenyewe kwenye kioo, then anajikuta kabakia pale na anacheka. So RK anaweza wasihi raia wake waende wakawe mashuhuda wa kile ambacho mchungaji feki alikuwa anasema, na wakifika huenda wasione kitu chochote, maana mara ya mwisho picha ya mchungaji feki ilipotea kama upepo wa kisulisuli. Ukija upande wa huyu raia ambaye aliona kikombe kinaelea na baadaye kikamfuata, atalazimika naye kumpa ubuyu RK, na wakifika eneo la tukio lazima wasikione. Tuiache hiyo prediction review ya kwanza na tuingie prediction review ya pili, nayo ipo hivi. Mpaka sasa tumeshuhudia matukio mawili makubwa. Tukio la kwanza, abiria walishuhudia kumwona bosi mchawi mbele yao, I mean mbele ya gari, then vikatokea vimbwanga, wakajikuta wapo huku kwenye mjengo. Tukio la pili, tumeona jinsi ambavyo mtoto ameweza kuchukuliwa na mchawi ambaye ni mama RK. Hivyo kuna tukio moja hapa halina majibu. Tukio gani hilo? Usijali, mambo yapo hivi. Mwanzo wa safari hawa raia walikuwa 18, then mbele ya safari wakamwokota mtoto, jumla wakawa 19 pamoja na dereva. Baadaye hapa mwishoni wapo 17, ambapo mtoto aliyebebwa na mama mchawi kwa maana mama RK ukiwajumlisha wanakuwa 18. Je, huyo wa 19 ni nani na yuko wapi na tukio lake ni lipi hasa? Anyway, dereva pamoja na gari lake wapo wapi na nini kiliwapata? Hivyo kwenye next episode kuna ulazima wa kujua, je, bosi mchawi ndiye aliyeondoka na dereva baada ya mama mchawi kwa maana mama RK kuondoka na mtoto au vipi? Muda huo kumbuka kwamba mwanzoni kwenye ndoto ya RK aliota dereva kayeyuka ghafla. Je, na yeye ni miongoni mwa wachawi waliopo kwenye maeneo haya au vipi? Well, prediction ya review yetu ya tatu ni kweli kwamba hakuna raia yeyote atakayepona ndani ya himaya hii ya jumba lenye vimbwanga vya hatari. And kwa mujibu wa story fupi ya hii series inatisha sana, lakini ndani ya hili jumba kikubwa kinachosubiriwa ni je, ni nani atakayefanikiwa kutoka ndani ya mipaka au kuvuka mipaka ya hili jumba? Wataishije humu ndani? Watakula nini? Hakika kama ulikuwa na mchumba halafu alikuwa anakataa kufunga ndoa na wewe, kwa kupitia hili eneo ataomba awe mkeo na ndoa itapita bila kipingamizi. Mchungaji feki yupo mle ndani atabariki ndoa. Anyway, story kwa ufupi ni kwamba Movie inaanza, RK yupo kwenye gari wakiwa katika safari, then akacheki muda, dakika zinasepa. Baada ya muda anastuka kuona mtu mwenye taswira ya jini sio jini, mzimu sio mzimu, anakuja kutahamaki mbele ya gari, kabaki peke yake. Dereva kayeyuka. Anageuka nyuma, raia wote ni mazombi sio mazombi, mizimu sio mizimu. Then anastuka kumbe yupo kanisani. So jicho limeona ya mbele, chap kwa haraka anafikisha taarifa kwa wenzake kuwa mambo yamenuka. So huko tuendako ni jao. Raia wanamkazia macho na kulazimisha safari ipambe moto, hakuna kusimama wala kusita, ni mbele mbele yao. Wakiwa katika eneo la uzio wa barabara, RK anaona ndege mwenye asili ya bundi akiwa anaelea juu. Ishara hiyo ikamsemesha RK moyoni kuwa huku tuendako tutajuta. Muda mfupi baadaye wanaona mtoto katikati ya barabara analia, wanashuka kwenye gari, wanaongozana ili wampatie msaada. Mtoto alipoulizwa analia nini, akaonesha kitu kwenye msitu. Raia wakacheki, ni miti tu na maua ndio wanayaona. Baadaye RK anatupa jicho, anamwona bibi, then mbibi huyo anayeyuka. Ile kuwasanua raia, wanacheki, wanaona hewa. Wakazama kwa gari, wauchape mwendo, kuwasha ndinga, ndinga haiwaki, kimeumana. Ile wanatupa jicho mbele, wanamwona bosi mchawi, yakatokea kutokea, ndipo wakajikuta wapo kwa wrong house na vimbwanga kadhaa nimekujuza hapo awali. Well, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and ndani ya video hii nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Wrong House series. Also nitawaambia kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, so nitawajuza, msio na wasiwasi. Na story kwa ufupi nimeshawapa. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Chinga Media mjini YouTube ili uelewe kuhusu prediction review yetu na kisha kurejea hapa. Nadhani unaweza ukapata uhondo wa kipekee. Bila kufanya hivyo utaona kuku wanalima bustani ili wapande mchele. But wale tulio pamoja, muda ni mali, sasa twende kazi. Binafsi nimependa ujio wa waigizaji wapya na nimefurahishwa sana na jinsi ambavyo wameanza series vizuri na hakika watamaliza vizuri, na mtu ambaye mpaka sasa series inamtegemea na tunaona kwamba anafanya vile ambavyo tunavitakaga sisi kuweza kupata burudani ni huyu mchungaji wetu Fake, na natamani series mpaka inaisha basi awe anaponea chupuchupu ili tuenjoy sana. Tulimwona kwenye Bosi Mchawi akiwa anafanya vizuri, hakika huku nako lazima atatupa burudani maridhawa kabisa. Then nimependa mtiririko wa story ni mzuri, na najua kuna raia Bosi Mchawi atawaramba mpaka wajute. Kiufupi timu nzima kuanzia director kwa maana ya mwelekezi wa filamu, mwandishi wa script ya filamu na waigizaji wote mmeanza vyema na tunategemea mwisho uwe mzuri. Ila katika hili bana sijajua ni upepo wa bongo ambao unavuma mpaka sasa au ni nini. Bosi Mchawi season 2 haijaja ila wameleta Wrong House. Je, hili mnalionaje kwa maoneno kama mashabiki? Kwangu mimi naona kama haiko sawa kwa upande wa kutuliza kiu na haja za mashabiki, ila kwa upande wa waandaji wa series, yani Chinga Media Team au management, wanalo jambo lao, hatuwezi waingilia katikati na mikakati yao wanaifahamu, ila soko la sanaa linahitaji jicho la mashabiki. Narudia tena, soko la sanaa linahitaji jicho la mashabiki. In fact, sijapenda kuleta kitu tofauti na kile kilichosubiriwa kwa muda mrefu kwa hamu na gamu, but namba za mashabiki zinaweza kutoa majibu angavu kwa hili. Nadhani lazima utumie akili kuweza kuelewa msamiati huu na maana gani. Yaani namba za mashabiki zinaweza kutoa majibu angavu kwenye movie ambayo imetoka. By saying so, drop comment yako hapo chini unijuze nini kimo ndani ya moyo wako kuhusu ujio wa hii series mpya ya Wrong House, umeionaje? Cha msingi tu zingatia kuandika comment ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili ya Kibox Media Family. Ukiona Kiswahili kinapiga chenga au kinapita puani, charaza Kiingereza, nitakuwa hapa kukujibu na kulike kama kuna swali. Also naipenda sana comment yako na kuithamini sana. Salia na Kibox Media, tukutane wakati mwingine kwenye prediction ya review ya Wrong House series. Ciao.